Arise. Arise.
And shine.
Mtolee shetani aibu.
Haya, tuendelee.
Cha kwanza kabisa, nilikuwa nimeyumba sana kiuchumi.
Uliumba kiuchumi.
Ndio.
Aha.
Toka nimezaliwa nilikuwa sijawahi ajiriwa.
Toka uzaliwe hujawahi kuajiriwa.
Ndio.
Unatafuta kazi upate.
Natafuta kazi sipati, naishia tu kufanya bodaboda
Aha. Kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 15.
Aha.
Ila namshukuru Mungu, mwaka jana mama yangu mzazi alifika katika madhabahu.
Alikuja hapa.
Ndio.
Aha.
Akanishawishi sana na mimi nifike.
Aha.
Ila mimi nilikuwa naona kama ni uongo.
Uliona ni muongo.
Ndio.
Ulimwona nani muongo, mama yako au mimi?
Nilikuwa siamini.
Ulijua mama yako muongo au mimi?
Nilijua Mwamposa hafanyi kitu cha kweli.
Ulijua anafanya uongo.
Ndio. Vijana wengi ndivyo tunavyoamini.
Sasa ulijua vijana wengi ndio mnavyoamini.
Ndio.
Sasa waambie nini kimetokea.
Kilichotokea, nilifika hapa, niliandika maombi yangu 12 mwaka jana.
Ndio. Ukaandika tu.
Ndio.
Aha.
Niliandika ninunue magari. Tena nilisahau baada ya kusema gari, nikasema magari.
Ukaandika magari.
Ndio.
Na sasa hiyo huna kazi.
Sasa hizo sina kazi wala sijaajiriwa na mtu yeyote.
Uwe na gari. Alafu
Niwe na magari, niwe mfanyabiashara, niwe mfugaji mkubwa, yote kazi sina bado.
aha. Aha. Kazi ukuandika. Aha.
Nikaandika pia nipate kazi.
Aha.
Namshukuru Mungu,
Aha.
vyote hivyo nimevipata. Kazi nimepata, ndio.
Kazi umepata.
Magari nimenunua, sio gari, magari.
Magari
Ndio. Na RAV4 niliyokuja nayo, funguo hapo.
yale pale na RAV4
RAV4 nimekuja nayo pale, naendesha mwenyewe.
umeendesha mwenyewe. Mwaka jana ulikuja
Mwaka jana nilikuja hapa na magari ya kuunga, tena nikaibiwa na simu.
ya kuunga ukaibiwa na simu,
Ndio, nikiwa kwenye napanda daladala usiku kuja hapa.
kuja hapa
Nikasema Mungu, naandika ninunue magari. Kwa hiyo kongamano lingine sitakuja tena hapa kwa daladala.
naendesha.
Nitakuja niendesha gari.
Sasa umekuja naendesha.
Nimekuja naendesha gari na nimekuja na familia yangu.
Pigia Yesu makofi. From zero to hero. Nataka uelewe, usiache kuandika na kuamini.
I want you to understand. Do not stop writing and believing.
Sasa wewe, mi uliniona muongo.
Ndio.
Sasa unawaambieje watu? Unakanushaje maneno yako?
Haya maneno jamani yakanusha kwamba Mwamposa ni nabii wa kweli. Wako manabii wa uongo ndio tukatae, ila
Wewe achana na hao, wewe sema kuhusu Mwamposa.
Mwamposa ni nabii wa kweli.
Pigia Yesu makofi. Unawaambiaje masela wale wasela walioko mjini? Unasema vijana wengi wanasema hivyo.
Vijana
Waambie
wenzangu, kwa sababu na mimi ni kijana pia.
ndio. Na ulikuwa unaendesha boda boda.
Tumrudie Mungu. Nilikuwa naendesha boda boda, nilikuwa na hali ngumu, sina nyumba. Sasa hivi na magari na RAV4 na kirikuu na trekta.
Trekta nayo.
Trekta nalo.
Ai. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nyumba
Na nyumba nimejenga nyumba kubwa na hiyo hapo.
umeshajenga iko wapi?
Na uzio nimezungusha.
Aya. Wewe uliye hapa ambaye una gari na umeandika.
You who is here, you don't have a car. And you wrote about God him.
Ona huyu aliandika hana kazi, hana biashara, lakini niliposema andika akaandika.
He wrote, he did not have a job. He did not have a business. But when he said write, he wrote the prayers.
Aliniona muongo.
He saw me as a liar.
Tafadhali usihukumu mtu bila kujua.
Please, do not judge a man without knowing.
Sogea usikilize.
Draw near and listen.
Aliposikiliza akaamini, akaandika.
When he listened, he believed. He wrote.
Sasa ni kijana wa baraka. Na familia yako inafurahi.
Now he's a youth of blessing.
Inafurahi sana.
Mkeo yuko wapi? Na watoto?
Nimekuja naye hapa. Wote nimekuja nao.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Unajua ukiwa na hela hata baby inanoga. Nakwambia, yani ukiwa na hela hata mkeo akisema baby, anajua mwanaume anaita.
When you have money, even when you call your wife, babe, he knows, and she knows that the man is calling.
Nawaambia huyu ndio baby wako.
I'm telling you.
Ndio.
Ayaya. Na watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Umefurahi?
Ndio.
Umefurahi mume wako kuja hapa?
Ndio, nimefurahi sana.
Amen. Anasema alikuwa paka huyu ndio nani? Mama, wewe ndio ulimwambia twende.
Ndio.
Alikuwa anabisha huyu.
Alikuwa anabisha.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anasema ni uongo, unaenda tu kila mahali, kila mahali, hata hujui ni wapi utaenda, wengine watakuwa ni mafrimason.
Muongo huyo.
Nikamwambia wewe twende.
Akaniita mimi Freemason. Uliniita hivyo?
Ndio.
Sasa unasemaje?
Nimeamini.
Ameamini.
Ameamini ndio maana amekuja.
Hallelujah. Sasa kuna watu wengine hapa mliniita hivyo. Leo uko hapa, nimekusamehe. Hallelujah. I love you. Sasa saizi mama umekuja, nani anaendesha gari?
Amekuja na gari lake.
Gari wewe anaendesha.
Anaendesha mwenyewe.
Wewe ndio ulimwambia twende.
Twende mwaka jana.
Akaja hapa ana kitu.
Leo ni
Leo ana gari.
mara ya tatu tumekuja hapa.
Leo ana gari.
Leo ana gari.
Ana nyumba.
Ana nyumba.
Ana nini kingine? Ana nini?
Ana terekta. Ana pikipiki.
Na mamangu pia nimemnunulia pikipiki.
Umemnunulia na mama pikipiki?
Ndio.
Huyu sio kuongezeka tu, amezidishwa. Pokea kuzidishwa. Keni mikono hivi niwabariki. Nakupa spidi mara 7 zaidi.
Asante.
Na kuongeza spidi ya kufanikiwa mara 7. Wewe na mke wako naachilia baraka kwa mama yako.